Kwanza hiyo part ya kuwa romantic. Mimi napenda, by the way, mimi napenda mwanaume mromantic, hiyo na si uongo. Mimi natembea kando yako unibebei hata kabag kangu kwa mgongo. Ama tukivuka barabara ati tuvuke. Usiniambie tuvuke, kwani are we siblings? We are not siblings. Tuvuke, hold my hand. Tuvuke pamoja. As in, it just sounds good, right? Inakaa tu poa. Like umenishika tu mkono tunavuka pamoja. Yes, I'm your wife. It's not that we are dating, ama it's not that I'm your sister. Unaona? Hata sister yako mwenyewe unafaa kuwa unamshika hivyo ndo mvuke na yeye. So kitu ya kwanza, ukuwe romantic. Hi guys, my name is Sahara Mohammed. This is how I think, like why Somali ladies or women like don't like being married to Somali guys. First and foremost, kitu ya kwanza ni okay, watu husema like wana divorce sana. Ati when I get to a Somali guy I'll be divorced mapema, of which sijui kama ni ukweli ama not, because mi sija get married bado. So sijui kama inaweza kuwa ukweli ama ni uongo, but that is what I hear from my friends. Then ingine ni ati Somali guys wanatreat watu kama like slaves, ati wanakuzalisha like watoto wanafuatana fuatana, na maybe haizi ku okay, anaweza kusupport but haizi kusupport ile sufficiently. Unajua kuna a lot of support in marriage ama in relationships. So anaweza kusupport financially, watu wasome ama for their clothes and shelter, but haizi kusupport emotionally for your children. Unajua baba inatakana akuwe hapo present, akuwe a present provider, sio just provider for the children. Then kitu ingine I think ni another thing is wanasema ni story za ati he'll marry another woman. Okay, in Islam it's allowed to marry like up to 4 women, but I have a friend who says that ati anasemanga ati that is the only sunnah they follow, ati the only like up to 4 wives. Na hata akioa those 4 wives okay, dini nasema like they provide for all of them equally, but unajua tu venye generation ikiendelea kusonga, ati love inazidi kwa huyu mtu mmoja, ingine kwa huyu ina decrease, kwa huyu mwingine ina increase, na haifai kuwa hivyo. So that is one thing about polygamous. So na wasichana, okay, generally by nature we are selfish, na apart from being selfish we want like, no, yeah, hiyo story ya kuwa selfish, like we want everything for ourselves. We want everything for ourselves. Like if ni wewe mwanaume, I want you for myself, mimi peke yangu, sitaki ushare na mtu mwingine. But yeah, that is I think the reason why watu husema hivyo. Then okay, I have a friend also, a cousin actually, who tells me ati they are not romantic. Plus being romantic haimaanishi ni okay ile ya kitandani ama hizo, like giving, kubebea tu mwanamke handbag ama kumbebea bag mkiwa mnatembea pamoja, that shows that you are romantic. So unaweza kuwa umebeba bag kubwa unatembea na mwanaume pia anatembea na wewe hapo, he's just walking ahead of you na yeye hakusaidii kubeba bag. So that shows that you are not romantic. Then another thing, mkiwa mnavuka barabara, you know there's that like tukivuka barabara ile yenye okay, like tuseme umeoa, you are married to that man, ile yenye unasemanga tu ni bibi yangu, so like you held her hand mvuke na yeye. But that is what like Somali men do not do. Sija generalize everybody, but I think those are the reasons why most ladies hawapendi kukuwa married to non, okay, married to Somali men. Because hiyo part ya kuwa romantic, mimi napenda, by the way, mimi napenda mwanaume mromantic, hiyo na si uongo. Mimi natembea kando yako unibebei hata kabag kangu kwa mgongo. Ama tukivuka barabara ati tuvuke. Usiniambie tuvuke, kwani are we siblings? We are not siblings. Tuvuke, hold my hand. Tuvuke pamoja. As in, it just sounds good, right? Inakaa tu poa. Like umenishika tu mkono tunavuka pamoja. Yes, I'm your wife. It's not that we are dating, ama it's not that I'm your sister. Unaona? Hata sister yako mwenyewe unafaa kuwa unamshika hivyo ndo mvuke na yeye.
So kitu ya kwanza, ukuwe romantic. Msisahau kusubscribe. Wenye huwa wanaongea wanasema kusubscribe hiyo. Msisahau kusubscribe to this channel Galgal Media. Alafu si mnajua mimi ni Sahara. So mnifollow IG Sahara Moha, Sahara_Moha, ile Moha ya Mohaa. Alafu okay, pia niko Twitter @SaharaMoha, niko Facebook Sahara Mohamed. Na sio mimi nimesema they're not romantic, from my married friends ndo wameniambia hivyo. And actually that is the reason why like hawatakangi kumarry, kuolewa mapema. Ati mimi nikiolewa mapema ataniacha, mimi nikiolewa mapema ataniletea another wife, akinioa he's not hanisaidii in. By the way, hata ile yenye mnapika chakula, like ile yenye mwanaume, like unajua ukiwa jikoni mwanamke ukiwa unapika, there's this like mwanaume akikuja, it's not that anakusaidia in real sense, but ile yenye anakaa tu na wewe anakupitishia hata kabakuli hapo ndo uweke maji maybe kwa rice hivyo, that is being romantic. Plus hiyo inafanya ile bond yenu like ina increase a lot. So one thing nadhani they should be romantic. Kitu ya pili, okay, I won't say wasikuwe polygamous, but you can marry venye unataka, but at least even if you marry like up to 4, treat all of them equally. Then the third thing is ya kutreat msee ka slave. Hata Quran yenyewe inasema msee usitreat mwanamke slave. Kuna a whole sura yenyewe imetolewa kutreat mwanamke vizuri. So tunafaa kufollow all those teachings. Yes.
So what do you think?
Wakuwe.